Tunauliza swali kwa Wakenya ni mambo gani yaliyopewa kipaumbele katika sherehe za miaka 59 za Jamhuri. Ni marudio ya makala ya Sauti ya Mwananchi.
Naam, baada ya siku nyingi kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali kwenye Sauti ya Mwananchi,
Nimeona colorful trooping ya 23rd Battalion na nimefurahia sana. Nimefurahia tena kwa Hustler Fund. Inaendelea kutuinua kama sisi wa Kenya. Asante sana President wetu Bwana Ruto.
Tumefurahia sana juu because president amefanya around 60% hajamaliza. So kitu yenye tunangojea ni ile unga alikuwa amesema atashukisha, mafuta, cost of living.
Amesema ya kwamba watasaidiana na county government ya Nairobi kuona ya kwamba kazi ya vijana kwa mtaani watasaidiwa. Hiyo naomba waweze kurudisha, ni kwa sababu ilikuwa inasaidia vijana sana.
Tushirikiane ili tuendeleze nchi yetu, hasa upande wa elimu.
Hapa pa Hustler Fund pako poa, lakini limit yenye mtu anapatiwa unashindwa wenyewe hata ukikopa hiyo do utarudisha aje? Juu saa for example mi kama mi napewa so sita, hiyo so sita nashindwa aje nikikopa hiyo so sita ndaanza nao biz gani, na vitu zote ni expensive.
Na tunasema rais wetu ametufanyia kazi mzuri kutuletea hiyo Hustler Fund, lakini Kenya angeona aongeze hata hiyo pesa, hiyo 500 haitoshi.
Pesa yangu napata in one month, eh? Nitalipaje hii pesa kabla within 2 weeks?
Pia nimefurahia mambo ya sports kwa sababu amesema vijana wataanza kucheza mpira, wafunzwe, wataanza kujiandaa kucheza, na naona ya kwamba tukiendelea hivyo na hiyo Vision 2030 ameongea kuhusu, tutakuwa na vijana wa World Cup hivi karibuni.
Kitu moja amefanya kitu ya muhimu sana, Hustler Fund. Tunaweza ichukulia kama mchezo, but hiyo Hustler Fund is going to help us and it's going to take us far if we take it positively.
Enyewe unajua watu wengi wakisha juu tushazoea kununua unga 200 na siku nyingi zimepita, kila mtu ashazoea kununua hiyo unga 200. Sasa hadi akishukisha watu waoni sahihi issue ya kuinunua.
Enyewe Orezo jo angalio kitu. Si tuna njaa inatua hapa nyi. Si tunatoka ghetto, tunatoka Ruben, tunakuja hadi kumsherekea.
Mimi nabambika juu amerudisha kazi kwa vijana. Hiyo ni hiyo kofiti, na kazi zikiongezeka at least nini zitapunguka, crimes venye unaona Nairobi zimejaa zitapunguka.
Wakitu create opportunities, crime zitapungua na pia tutakuwa poa.
But at the same time, wacha tumpatie time kwa sababu I know there are so many things that he's working on, there are so many things that he's planning to get with his government. Tumpatie time.
Na sisi tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu amzidishie, naye atusaidie.
Na hizo ndizo baadhi ya semi za Wakenya siku ya leo ikiwa ni ya 59 ya Jamhuri Day. Wakenya wanaomba kwamba mambo yataweza kubadilika kufuatia miaka zijazo za uongozi wa Rais William Ruto. Hii ni Sauti ya Mwananchi.
Tumefika tamati ya taarifa zetu za KutokaMashinani. Nitakuwa na Likunja.